Halafu kazaliwa akiwa mwanamke, lakini hivi sasa hivi sio mwanamke, sasa hivi ni mama. Kwa hiyo hilo ni wapongeze sana watu wa Dodoma, alhamdulillah. Na mimi namuombea dua maalumu mama huyu, ampe maono makubwa kwelikweli, na pia ampe afya nzuri sana mpaka ifikie mwaka mwingine na yeye awe mama wa taifa. Kabisa. Kama alivyo mama huyu, hata temu nyingine inakuja mama atamaliza, alafu watakuja watu wengine, lakini ifikie mahala Mama Rosemary naye awe ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Itikeni amina, acheni roho mbaya. Jamani, mimi nimeambiwa nitoe neno fupi tu, nalo ni kwamba tukiwa Waislamu wa Tanzania tuna wajibu kwanza kwa nchi yetu, kuipenda na kuwa wazalendo. Pili, tuwe na wajibu na tuna wajibu tuwajibike kwa rais wetu ambaye kusema kweli naye pia ninatumia neno lile alilolitumia Sheikh Ali Hamisi Ngeruko, naye kalinukuu kutoka kwa marehemu Mzee Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu, kwamba Mama Samia ametunavya, kusema kweli katutoa mchanga wa macho. Ni rais ambaye kwa maana ya urais sio rais wa kupeperusha bendera tu ya Ikulu, hapana, ni rais mhudumu wa nchi yake. Tumeona Royal Tower, tumeona maridhiano ya kisiasa, tumeona namna anavyoifungua nchi na kuitangaza, lakini tumeona nchi zinavyomtambua Uturuki.
Kwenye umechomeka picha steam na wewe matangazo yake mkutano unabandikwa, au sio? Sasa unasema hajafanya jambo.
Juzi Uturuki, Rais Recep Tayyip Erdogan amempa tuzo kile chuo kikuu cha Ankara, ni chuo kinachoheshimika duniani, amempa tuzo. Mjue kwamba hata katika mambo ya sinema, nchi ya kwanza inayoongoza katika sinema Marekani, ya pili Uturuki katika mambo ya tamthilia. Ndio maana kila jioni watu, hakuna nyumba iliyesalimika ila watatizama Azam 2 lazima, kwa sababu ya kuwafuata wale Waturuki. Yaani umekwisha, huna la kufanya pale Azam 2 kwa sababu ya wale Waturuki, kwa sababu ni fani wameiweza. Sisi lazima tuwe na wajibu kwa mama huyu kumwombea dua sana, kwa sababu kazi anayoifanya ni kubwa kweli kweli katika kipindi hiki cha miaka yake hii mitatu hii. Halafu pia kila mwenye neema anakuwa na mahasidi, ili mahasidi wasimfanyie la kumfanyia, sisi kila wakati tuhakikishe tunamwombea kinga kwa Mwenyezi Mungu ili aendelee kutunufaisha, kwani manufaa yake ni makubwa kweli kweli. Tazameni kipindi hiki ambacho kuna maafa ya mafuriko kila pahala, lakini kila pahala unasikia mama katoa milioni hizi mama, yani kwa maana anashughulikia nchi yake kwa wakati mmoja, unashangaa. Kwa sisi tunafuatilia, kusema kweli, Mungu kampa uhodari na anautumia. Lakini jambo lingine ya tatu, sisi Waislamu tuwe na wajibu, tuwajibike kwa dini yetu, lakini huwezi ukawajibika kwenye dini yako bila kuwajibika kwa kiongozi wako. Lazima tuwajibike kwa mufti wetu, shehe mkuu wetu, tutaasab naye, yani tuwe ving'ang'anizi. Makiarabu kutaasab ni kuwa king'ang'anizi.
Usikii uoni kwa ajili ya shekhe wako mkuu, kwa sababu naye huyo ana mahasidi wake. Juzi amekwenda Saudi Arabia. Kule Saudi Arabia kuna World Muslim League, Rabitatul Alam Al-Islami. Katika wajumbe wa bodi ya rabita ile, yeye mmoja aliyeteuliwa juzi na mfalme kuwa ni mjumbe, akishirikiana wajumbe wenzake ni yule Imamu Mudirul Haramaini, mkurugenzi wa haram mbili Makka na Madina, Imamu As-Sudais. Wale ndio wajumbe wenzake, wamempa cheo hicho kwa kutambua kazi zake anazozifanya hapa Tanzania. Sasa niwaambieni Waislamu, kama hamna habari, nyinyi mna mufti kama wote, sio mufti, yani mufti kama wote yani, bila hudud. Kwa hiyo tuna mufti wa kujivunia, tuna mufti ambaye amerenew mwenendo wa BAKWATA, ni mujaddid. Ilivyokuwa sivyo ilivyo. Tunaomwangusha ni sisi wasaidizi wake. Ninaomba tuache kumwangusha, na namna ya kuacha kumwangusha kwanza ni kuacha migogoro isiyokuwa ya lazima katika mikoa na wilaya mpaka katika kata zetu na misikiti yetu, kwa sababu ikiwa sisi tunapotoka mikoani tunakuja kule makao makuu, tunachomletea ni majungu ya yule aondoke yule abaki, na tunampelekea changamoto na matatizo, badala ya kusema kwamba mimi shekhe wa mkoa au shekhe wa wilaya nimekuja kupiga ripoti, nimefanya hili, nimefanya hili, nimefanya hili, lakini nimekwama hapa, naomba utatuzi wako Mheshimiwa Mufti. Hayo hayaji kwa wingi, yanayokuja ni matatizo. Ukiacha hapa Dodoma hapa ni matatizo sijasikia kwa siku hizi, hata Singida sijasikia, lakini sehemu nyingine nyingine kusema kweli inanihuzunisha. Sasa kwa hiyo tukiacha hiyo tutakuwa tumemsaidia, kwa sababu mimi siamini hao wakuu wa mikoa wa Mama Samia Suluhu wanapeleka ripoti. Sasa wewe tushakuwa na umeme maanake
Nyingine hiyo
asante.
taasisi pamenoga hapo.
Kwa sababu watu wa mazingira wa kimataifa lakini walituambia mkijenga jenga pale Rufiji ile bwawa mnani mtafanya mazingira mazingira mtanini. Kumbe walikuwa wanatutaka sisi tusijitoshe kwa umeme, tuwe na uhitaji kwa umeme. Sasa umeme tutoka Ulaya mpaka hapo utafika ngapi? Umeme kutoka Rufiji unafika Dodoma lahza. Basi mimi nikasema mashallah, kasema hakuna tena mgao wa umeme, bali kwamba mkiona umezimika, hiyo ni miundombinu, gari imegonga mti wa stima. Sasa hiyo lazima ikatike kwa wakati huo. Kwa wakati huo lazima ikatike. Sasa unataka ukatike watu kugonga bwana. Lakini hakuna tena mgao wa umeme, kwa sababu mgao wa umeme mimi siku ile ulikuwa unanikera ule, wallahi nakwambia. Mtu unakuwa na jambo wakati mwingine, yaani wakati mwingine unaongea na mwali wako kimbili, unamtazama, asalamu alaykum, alafu imekataa. Lakini hakuna tena katika umeme, mambo haruta continue. Kwa hiyo haya na mengineyo ndio yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi na mengi, na wanaendelea kufanya, na kusema kweli ndio chama ambacho kinapaswa kupiganiwa kiendelee tu mpaka kiyama kabisa kabisa mpaka kiyama, kwa Ikiwa Yanga wanataka ubingwa wa daima, sasa Yanga wanastahili. Kwa hiyo lazima tuwajibike, lazima Waislamu tufanye kazi usiku kucha, usiku mchana kucha, mchana kutwa, ili tuwe mfano bora wa kutoa huduma kwa wananchi wa Tanzania kutoka katika taasisi yetu ya Kiislamu. Hii anayoifanya bwana nani yule Muslim Academy, nani huyo bwana Mahadhi, ni huduma ya taifa hii, unaihudumia taifa. Unaona, unalihudumia taifa la Tanzania. Wanaoelimika ni Watanzania na watafanya kazi wakiwa na taaluma ni Watanzania, na Tanzania itakuwa na raia walioelimika, sio mbumbumbu kama zamani tulivyokuwa. Kwa hiyo hongera sana, Mungu akuzidishie, Mungu akupe nguvu na wewe uendelee na jambo hili. Na mimi Mheshimiwa Mufti nasema hivi, mshairi anasema wa Kiarabu, anasema laka al-izzu in maulaka azza wa in yahun fa anta lada buhbuhati al-huni kain. Utapata izza na kujivuna ikiwa kiongozi wako ana izza ya kweli, rais wako, na tunajivuna kwa sababu anayo izza, anayo jaha mama, na wewe Mufti unayo jaha. Ndio maana na sisi tunajivuna, mimi mjumbe wa baraza la ulama chini yako. Unaona, ungalikuwa hivi hivi hivi, hata kusema sisi sasa, lakini pale tunasema mjumbe wa baraza la ulama katika hali yote tunasema. Unaona, wakati pia kujiuliza habari asubuhi, mjumbe wa baraza la ulama kwa sababu yako. Lakal izzu in maulaka wa in yahun, akiwa doro kama walivyosema watu Unguja, na wewe unakuwa katika udoro tepe tepe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.